Wambura kawaje?
Wambura bwana leo hii asubuhi ametinga makao makuu ya shirikisho la soka nchini TFF pale uwanja wa Karume na ukabidhi barua ya mahakama ambayo inatengua maamuzi ya kamati za maadili za TFF za yeye kufungiwa maisha. Maana yake inamrejesha madarakani katika nafasi yake ya makamu wa rais wa TFF na mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Mara FAM. Kama tutamsikiliza kwa dakika moja ama sekunde 3, Wambura anazungumza.
Ndio huyo hapo Wambura. Hebu tumsikilize Wambura.
Lakini jukumu langu bahati mbaya nimekuta wengi hawapo, lakini nimemkuta mkurugenzi wa fedha, nimemkuta na wahudumu wengine na wafanyakazi wa chini, wengine wote almost hawapo. Kwa hiyo lakini jukumu langu limekamilika kwa sababu wajibu wangu ulikuwa ni kuhakikisha kwanza na ripoti ofisini, lakini pili naleta taarifa ya mahakama. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi, kwamba kuna taarifa ya mahakama imepokelewa TFF.
Imepokelewa kwa dispatch.
Yes, imepokelewa na imesainiwa na nakala hii hapa nayo mkononi.
Tunaomba kuiona.
Kwa hiyo baada ya kuipokea kinachofuata ni utekelezaji. Sasa kama utekelezaji hautofanyika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maagizo ya mahakama, sasa ni kwamba tunarudi mahakamani na kuiambia mahakama kwamba utekelezaji wa maamuzi yenu haujafanyika. Then mahakama ndio itakachoamua cha kufanya.
Kwa maana baada ya mahakama, baada ya kupewa jibu ndio utaingia ofisini kwako rasmi na kuanza majukumu.
Sihitaji jibu kwa sababu mimi nilichaguliwa kuwa makamu wa rais. Na nilipofungiwa sikufungiwa makamu wa rais. Nilifungiwa kuto kujishirikisha na mpira wa miguu. Mahakama imetengua uamuzi wa kunifungia kuto kushiriki mpira wa miguu. Kwa maana mimi ni makamu wa rais na naendelea kufanya shughuli zangu. Ni kwamba tu kwamba nilikwenda kuwaambia kwamba jamani, sasa nimerudi, kama mlidhani sipo nimerudi na mahakama imeshanirudisha. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nilikuja kutoa taarifa tu, lakini sio kuomba ruhusa.
Unategemea lini kuanza kazi rasmi?
Nilianza kazi tarehe 30 siku mahakama kuu ilipotoa maagizo.
Wambura dhidi ya TFF.
Chuma hicho bwana. Ai, wala hapa.
Mwisho wake sijui utakuwaje.
Tuende tuache kama hivyo.
Tusubiri tu tusikie.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.